Ati munasema nini? Eti munaongea hache? Ati munasangiria nini? Ati munaongea nini? Ati nyinyi pia mumetengeneza muungano wa kwenda kumtoa Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Na wale watu wametengeneza hiyo muungano, wale watu wametengeneza hiyo muungano, hata kama ni kucheka tunaweza kuwachekelea. Huyu mama anaitwa Martha Karua hana hata MCA. Huyu mama hana hata mjumbe, hata women rep hana, hata mtu wa nyumba kumi hana. Mwingine anaitwa Jeremiah Kioni, hana hata mjumbe hata mmoja. Mheshimiwa mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, hana, yeye ako na gavana mmoja peke yake. Mtu ako na say hapo ni Mheshimiwa Bwana Stephen Kalonzo Musyoka, ako na magavana watatu pamoja na wajumbe 11. Imagine hao ndio mnatuambia ya kwamba ati wanaenda kutoa Mheshimiwa William Samoei Ruto mwaka wa 2027. Mimi nakwambia itakuwa ni vigumu, itakuwa ni kama kukata nguruwe, itakuwa kama ni kukata nguruwe kwa pieces kidogo kidogo, mjaze kwa gunia mpeleke kwa msikiti. Haiwezekani. Na tukatoa maoni na tukasema ya kwamba kama community ya Wakisii, community ya Wakisii kutoka Nyamira pamoja na Kisii, mi nikawaambia neno moja tu, kama mnataka Fred Matiang'i atangazwe asubuhi mapema saa 11 kabla watu hawajaamuka, ile kitu mutafanya, muende mupande kwa maavocado huko juu, muchune kabisa, muchune hizo avocado, mujaze kwa ballot box, sihesabiwe. Hapo tungekubali ya kwamba Mheshimiwa Fred Matiang'i akiwarem mwaka wa 2027 atatoa Mheshimiwa William Samoei Ruto asubuhi mapema. Na mkiona hiyo imekuwa ngumu, mjaze miwa, mkate miwa kidogo kidogo, mkikata into pieces kidogo kidogo, pia naye mjaze. Mkiona hiyo haitoshi, mwingie kwa shamba mchune manogu. Mkiona hiyo haitoshi, mwingie kwa mashamba mchune cabbage, mchune manogu na matawi ya malenge yote, muweke pamoja, hizo takataka zote muweke pamoja, muhesabiwe pamoja. Hapo Wakenya wangeogopa. Lakini sasa kitu ya kupiga mdomo, mtu hana MCA, mtu hana chochote, mtu hana women rep, ati ndiye anaenda kutoa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Mimi nakwambia Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sasa hivi vile vile tunaongea, yeye hahitaji mambo mingi, anahitaji maneno matatu peke yake. Mheshimiwa Bwana William Samoei Ruto, unahitaji maneno mawili matatu peke yake. Neno la kwanza unahitaji jaji mkuu. Ya pili unahitaji IEBC commissioner. Ya mwisho kabisa unamhitaji Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa William Samoei Ruto atangazwe asubuhi mapema. Hizi kunguni zingine zimeanza kutuambia eti na wao wameleta mjamaa ati wanaenda kumweka kwa debe mwaka wa 2027. Mimi nakwambia mtaona kivumbi. Mheshimiwa William Samoei Ruto, angalia, angalia sura yake, ndio ujue sura ni ya kushindwa ama namna gani. Lakini mambo ya kupiga piga midomo, kupiga piga midomo ovyo ovyo, mnaharahara maneno tu ovyo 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 kama kondoo. Nyinyi ni watu ovyo sana, hakuna kitu mtafanya. Kwa hivyo Mheshimiwa Bwana William Samoei, popote huko, ambia Mama Rachel Ruto akutengenezee uji uendelee kukunywa, kwa maana tunajua 2027 hakuna kazi utafanya. Kazi yako tu utalala na kura zitaendelea kuhesabiwa. Hivyo tu na tusonge mbele na tusongeze nchi yetu. Lakini hao watapeli, kwa maana mtu kama Rigathi Gachagua ni mtu mtapeli. Yeye alipewa kazi ikamshinda. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya Ukambani hata moja. Mheshimiwa Eugene Wamalwa hakuna kitu yote anafanya, anabeba mdomo kubwa kama ya punda na hakuna kitu yote anajua. Mheshimiwa Fred Matiang'i hajawahi kuwa hata chief peke yake kwa nyumba yao. Sasa huyu mtu anaweza kuwa kiongozi namna gani? Kwa hivyo Mheshimiwa Ruto, popote huko my friend, Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto Kipchirchir, mimi nakuambia usikuwe na uoga wowote. Twajua ya kwamba mwaka wa 2027 sisi tutakuingiza kwa kiti na uende mpaka State House. Na mahali tunakupeleka ni hii kiwanja inaendelea kutengenezwa, inaitwa Talanta Stadium. Hapo ndio unaenda kuapishwa, hapo ndio utakulia kiapo. Lakini kwa hao watu wengine, waachana nao. Wewe usiongee na usishughulike na hizo kunguni zote. Hizi twajua ya kwamba utazifagia asubuhi mapema.